Naitwa Ben Pol, ni msanii wa muziki. Na kwa niaba ya wasanii na wote tunaotoka kiwanda cha muziki, tunatoa salamu za pole kwa familia na wote walioguswa na msiba huu. Tunawapa pole sana, Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Na sisi tumepata pigo, tumempoteza mwalimu, tumempoteza role model, tumempoteza mwana mapinduzi kwenye tasnia yetu, hasa eneo la utayarishaji wa video. Na kupitia Nisher wamezaliwa watayarishaji wengi, zimezaliwa ajira nyingi, watu wengi wamepata mkate kupitia maisha ya Nisher. Kwa hiyo Nisher, nafsi yangu inaniambia kwamba unanisikia. Asante kwa maisha yako. Tuko wasanii mbalimbali hapa kutoka maeneo tofauti tofauti. Kuna Joh Makini, kuna Fid Q, kuna wasanii wa kuigiza pia, na sote kwa pamoja tunaungana na familia ya Mheshimiwa Nabii GeorDavie katika kipindi hiki kigumu. Tuko pamoja, asante.
Naomba nivunje utaratibu kabisa. Naomba tu niongee. Wakuu wangu wa serikali nawashukuru. Sina lugha ya kuongea kiitifaki, mniwie radhi, lakini nawashukuru kwa kufika. Nashukuru pia kwa salamu za mama nimezipokea. Lakini vijana, naomba niseme neno moja tu, sababu nina uchungu sana. Naomba niseme neno moja tu, na hili neno ninawiwa kusema kwa kifo cha mtoto wangu Nisher kwa miaka yake 34, nahisi ameniachia deni la kuwakumbuka vijana wa kuanzia umri hizo, kuanzia miaka hiyo. Nasikia moyoni kama ananiambia vijana wanakulilia. Kwa kifo changu dumu kuwasaidia vijana. Ndivyo ninavyosikia rohoni. Na mimi nilivyowaona nimewiwa kusimama, kwa sababu ndio nasikia ndio wito wangu kwa kusaidia vijana sasa. Na mimi naahidi nitaendelea kusaidia vijana katika mapito yenu, mitihani yenu, kukiwa na majukumu yoyote ya kusaidiana, kushirikishana, iwe ni kifedha, tutaamua, tutayatatua, hayatashindikana. Nimejifunza kitu kimoja kwenye maisha ya kwamba watu ni hazina muhimu zaidi kuliko fedha. Fedha unaweza kuwa nayo ikapita, lakini watu ni hazina. Ukiwekeza kwenye mioyo ya watu utakumbukwa milele. Vijana wangu, naomba mpige kazi, mfanye kazi kwa bidii. Fanya kazi. Nisher alikuwa anafanya kazi kama anakufa kesho. Naomba mfanye kazi kwa bidii. Msijikatie tamaa, maana najua vijana ni rahisi kukata tamaa. Msijikatie tamaa. Jaribu kunyanyua macho uone mbele kwamba kuna new horizons. Unaweza kwenda. Unaweza kabisa. You can make it. You can make it. Usijikatie tamaa.
Watu wala wasiwahukumu kwa jinsi mnavyoonekana kimwili. Mungu anaangalia roho. Mungu anaangalia roho. Huo ndio usia wangu, na nimesema shauku ya moyo wangu ambaye nimeihisi kama ni sauti ya Nick ikiniambia hiyo ndio wishi yake kwangu kwa vijana. Mungu awabariki. Asanteni kwa kufika. Asanteni sana. Asanteni sana. Asante sana.